Na yeye mtumishi wa Bwana aweze kuongea mawili matatu. Kwanza kabisa anza kujibu hilo swali ambalo wengi alikuwa wanakuwa wakijiuliza, najua kama mchungaji tu labda anakataza kuolewa au kuoa, ni kweli?
Hapana, kiujumla kwanza nishukuru kwa nafasi hii.
Ehe. Sawa.
Nishukuru kwa nafasi hii. Kiujumla mchungaji hakatazi kuoa.
Ndio.
Kuoa ni neno la Mungu, sio dhambi, ni kitu halali sana.
Mhm. Ni kweli.
Lakini mtu binafsi kutokana na mtazamo wako, kama Paulo anavyosema, vitu vyote ni halali, lakini sitatiwa chini ya mamlaka ya kitu chochote.
Mm. Mhm. Sawa.
Kuoa ni halali na sio dhambi, lakini mimi nisitiwe chini ya mamlaka ya kuoa kulingana na kitu ambacho nakitafuta.
Mhm. Sawa. Sawa.
Mtu yoyote ambaye anakuwa na lengo fulani, kwa mfano anataka ajenge nyumba fulani nzuri, huwa anajinyima sana, yuko radhi ale dagaa mwezi mzima, kwa sababu kuna kusudi la au ana lengo fulani kwamba kuna nyumba fulani nataka nijenge.
Mm. Mm. Sana. Ni kweli. Ndio.
Kwa mimi binafsi niko kwenye hiki chama cha Masuper Single kama alivyosema mwenyekiti.
Eh. Eh.
Nimeamua kwa moyo wangu wa dhati kulingana kuna picha naitazamia.
Ndio.
Sasa vitu hivi vitanizuilia, vitaniletea vikwazo kufikia ile picha.
Sawa.
Kitu chochote cha thamani huwa kinatafutwa kwa gharama yoyote na kwa nguvu za aina yoyote na kwa kujinyima kwa sura yoyote ili uweze kwenda kukifikia kitu hicho.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Kuna andiko moja katika Biblia nasema mtu mmoja alikuwa ni mkulima,
Mm.
akaona shamba fulani lina lulu nzuri sana.
Sawa. Eh, eh.
Akasema sasa niuze vitu vyangu vyote ili nipate hilo shamba lenye lulu nzuri kulingana na thamani ya kile kitu.
Vyote. Sawa. Eh, eh.
Sasa fikiria mtu anauza vyote alivyokuwa navyo. Ujue huyu mtu alipita kwenye kipindi ambacho hana kitu, vyote ameshaviuza ili akalipata ile shamba.
Ndio. Eh. Sawa.
Ujue alilala nje, aliuza nyumba.
Eh.
Kama alikuwa na gari, ujue alitembea kwa miguu ili alipate shamba lenye lulu.
Ah. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo hivyo hata mimi nimeona niachane na masuala ya kuoa mimi ili nipate kitu ya thamani, yani nirudi kuwa katika ufahamu na akili ambayo Mungu alitakiwa niwe nayo hiyo.
Mm. Ndio. Sawa. Mm. Amina.
Biblia inasema, Paulo anasema katika Korinto 6 kwamba yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili moja naye, lakini aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Sawa. Mm. Ndio.
Mimi nimeenda mbali kidogo, sio na kahaba tu, mimi nimesema hata nikiungwa na mwanamke basi nitakuwa mwili mmoja.
Sawa.
Sasa ya nini niungwe na mwanamke nisiungwe na Bwana, niwe roho moja na Bwana ili niwe katika ufahamu na akili na ufahamu ambao unakuwa ni ufahamu ambao unakuwa yani vitu vingine hivi vinakuwa chini, unavitisha chini, ufahamu wako unakuwa juu ya vitu vyote.
Eh. Mm. Ndio. Amina. Sawa.
Kwa hiyo hiyo ni kutokana na elimu zake na jinsi anavyotupenda.
Mm.
Najua tukiingia kwenye hivyo vitu mapema au ukisukumwa na tamaa vitakuzuilia kusudi la kwenda kuifikia sawa sawa na injili ambayo anaihubiri, kwa sababu anatuhubiri turudi kwenye asili tulipotakiwa kuwa.
Mm. Mm. Ndiko. Ni kweli. Amen.
Kama mtu anasema na nimuumbe mtu kwa sura na mfano wangu.
Mm.
Sasa kwenda kwenye sura na mfano wa mtu, na mtu yule wa kwanza kabisa ambaye kabla Eva hajaumbwa hapa.
Mm. Ndio.
Sasa yule mtu alikuwa hajaoa, na hata kama yani alipoumbiwa yule mtu hakuwa na fikra kwamba naoa huyu mke nitakuwa nalala naye kitanda kimoja au nitakuwa nazini naye.
Eh. Eh. Ndio. Mm.
Alimuumba kama msaidizi kwamba Adamu una shughuli ngumu, kwa hiyo awekwa wa kukusaidia wakati unakuwa awekwa kutoa nyasi.
Mm.
Kwa hiyo kufikia mtu yule masumbufu sumbufu haya ya matrela, kwa kazi wanaita matrela.
Mm. Mm. Watoto.
Kuna watoto afu ulikuwa huna, wamekuja mara mke, kuna kahela fulani ili ufanye jambo kwenye ufalme wa Mungu. Unakuta nyumbani wanakuvuta kwamba dagaa zimeisha.
Mm.
Leo mtoto huyu kaptula imeisha, si unaona matako wazi. Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo vinakuwa vinakuzuilia katika kuelekea ile picha.
Sawa.
Kwa hiyo pastor hajakataza kuoa, ila mtu tu na ufahamu wake na mtazamo wake kwamba nakitaka kitu gani?
Ndio. Mhm.
Nataka kwenye picha gani?
Sawa.
Je, nikioa nitaifikia ile picha?
Sawa.
Nikiona kabisa vitanizuilia, kwa hiyo naachana navyo.
Mm. Sawa.
Pastor hakatazi.
Amina, nashukuru sana na umeniwahi sana, umejibu yote ambayo nitaka kuuliza. Yaani nimeuliza swali moja, umejibu yote. Basi nimalizie kwa kusema kwamba unawaambia nini sasa vijana wengine kwa maisha hayo ambayo umeamua kuyachukua kama mwanachama wa Masuper Singles? Sasa unawaambia nini vijana wenzako, yaani walau kwa uchache tu?
Kwa maneno machache, kuoa sio dhambi.
Mm. Sawa.
Ukitaka kuoa unaweza kuoa, lakini nipendalo sana ni heri usioe, kwa sababu ukioa itakuzuilia sana kwenye vitu vingi, yani itakuwa ni vikwazo, vitakuwa ni vigogo vya kuelekea picha.
Mm. Mm. Ndio.
Labda
Je, waliooa wafanyi au hawasogei kwenye hatua kubwa katika Bwana?
Waliooa wanasogea kwenye hatua katika Bwana, lakini kunakuwa na nguvu nyingine ya ziada ambayo unatakiwa uitumie, yani kunakuwa na vikwazo vikwazo.
Ndio. Ndio. Okay, sawa.
Kufanya wanafanya, lakini vikwazo vikwazo, masumbufu masumbufu. Kwa hiyo yale yanakuwa sio kiroho sana, kama inawezekana kuyakwepa basi unayakwepa kiroho.
Sawa. Sawa, mtu wa Mungu, nashukuru. Basi mimi niwashukuru sana mwenyekiti hapo pamoja na mtu wa Mungu hapa
Amen, amen, amen.
Naam.
anaitwa Towashi, na yeye niwashukuru sana sana sana. Baba alisema kwamba kujaribu ni vizuri sana, kama alivyosema mwenyekiti wetu hapo kwamba hata kama huko mbele inawezekana. Mimi tayari nimepitisha, ila mimi tayari yani mimi nasubiri tu harusi. Mimi sifa sauti yangu nasikika, kamera hainionyesha, lakini mimi ndo cameraman, ila mimi ndo hivi. Sasa kama alivyosema mwenyekiti wetu hapa kwamba hata ikitokea ni masupa single wawili wamekutana wameamua kuwa mwili mmoja, basi tunaamini kwamba kama wameweza kuwa masupa wakiwa masingo wote wameweza kuwa vizuri, tunaamini wakiungana wakawa dabo, basi nguvu inakuwa nyingi sana ya kumsogelea Bwana. Kwa hiyo hatukatai na mchungaji wetu hakatazi kuolewa au kuoa, ila ni mtazamo wa kila mmoja sawa na anavyoweza akawa ameamua. Niwashukuru sana, mmeweza kufafanua vizuri na nadhani watu wa Mungu watakuwa wameelewa vizuri. Ambaye hataelewa basi atakuwa na yake tu, au sio dhambi akiuliza kwa comment, lakini kwa uchache naamini watakuwa wameelewa. Mbarikiwa na Bwana, amen.
Amen.